Shukran kwa kuendelea kusalia nami kwenye taarifa za Mbiu ya KTN. Niendelee kukujuza yaliyoibuka na kugonga vichwa vya habari. Na tukisonga mbele kwenye taarifa hizi ni kwamba wanafunzi wanaotoka kwenye familia zisizojiweza kwenye kaunti ya Kiambu sasa wana kila sababu ya kutabasamu baada ya kupigwa jeki kwa kupata msaada wa udhamini utakaowezesha kuendeleza masomo yao. Akizungumza kwenye eneo la Githurai baada ya kutoa msaada wa chakula na udhamini kwa wanafunzi kwenye kaunti ya Kiambu, afisa mkuu mtendaji wa shirika la Shining Hope for Communities Shofco Kennedy Odede vile vile amesema kuna haja ya kuunga mkono vijana na wanawake kwenye jamii ili kuleta mafanikio. Vile vile kuleta mafanikio kwa wote. Kwa upande wake, kwa kupanda kwa gharama ya maisha kumeonekana kuwalemea wazazi wanaohitaji karo za wana wao kurejea shuleni, huku wakaazi wakitoa shukrani zao.
Nilijoin kikundi ya Shofco like 2 years ago, na kwa zaidi ya bursary ya mtoto nina furaha kubwa sana siku ya leo. Tumekuwa tukiigoja, lakini tumeamini Shofco in Githurai it can work, 'cause leo tumepata bursary ya watoto na tuna furaha na tunashukuru.
Tuliungana na chama tukaungana tukapatana na Shofco, imetusaidia sana, imetusaidia na cheki ya school fees na tumefurahia sana, imetuinua mahali.
Today we came in with a Christmas gift because we promised to come in to meet them. For them, we sent some food just for the community. You know, their life is hard economically. People are struggling. And that one, and we also offer some scholarship checks for over 200 for some of the students. And then on the food, we spend over a million for that one. But the biggest thing for them, they don't want to beg anything. These people want to get investment where they can borrow money and be able to do business. Si ni kweli? Yes. That's what they want. Hataki mambo ya kupewa.
Tukisalia kwenye taarifa sawia, watoto 50 kutoka eneo la Marakwet Magharibi wana sababu ya kutabasamu vile vile baada ya mwanariadha na bingwa mshikilizi wa rekodi ya dunia Brigid Kosgei kujitolea kuwafadhili masomo yao kwa kigezo kwamba wamekuwa wakiishi mazingira telezi kutokana na mimba za mapema. Kwenye warsha iliyofanywa kwa ushirikiano na benki ya Stanbic, Kosgei ambaye ni balozi anasema kwamba wakfu huo umetenga shilingi milioni 6 ili kufanikisha vifaa vya masomo ambavyo vitasaidia pakubwa katika kufanikisha mustakabali wao.
Extremely excited. I am elated that you chose to work, Bridget, you chose to give priority to your word, Leland Ward. I'm so thankful that charity began at home. And for Bridget, see, you've done something that will outlive your name together with Stanbic Bank. Because you will be remembered forever pursuant to this foundation you've started. If you want, around the world, we have the Belinda, is it yeah? Bill and Melinda Gates Foundation. We have the Rockefeller Foundation. We have our own, the Tegla Loroupe Foundation. Tegla Loroupe may not be remembered when she was running, but she will forever be remembered for what she has done through the foundation. So thank you so much, Stanbic Bank, for standing with us, for becoming the brand ambassador of the Bridget Foundation.
Na serikali inapojiandaa kufanya mageuzi katika sekta ya elimu, wakaazi wa maeneo kame nchini wanazidi kukumbwa na changamoto huku wakitafuta elimu. Baadhi ya changamoto wanazopitia ni ukosefu wa usalama pamoja na shule kuwa mbali na maeneo wanayoishi. Kama anavyoripoti mwanahabari Clement Masombo, hali hii imechangia idadi ndogo ya wanafunzi shuleni huku wengi wakilazimika kurudia darasa la chekechea hata mara nne.
Aliyekuwa rais wa Afrika Kusini Nelson Mandela alisema kuwa elimu ndiyo silaha ya pekee unayoweza tumia kuleta mabadiliko duniani. Lakini kwa wakazi wa kaunti ya Marsabit, huo umesalia tu kuwa msemo, huku kiu cha elimu kikizidi kuumiza watoto kwenye kaunti hiyo. Sawa tu na ilivyo vigumu kupata maji katika baadhi ya sehemu za Marsabit, elimu pia imegeuka na kuwa adimu mno. Kaunti ya Marsabit ni moja kati ya kaunti zilizoorodheshwa kwenye maeneo kame zaidi nchini, ikiwa na upana wa karibu kilomita 70,000 mraba. Kulingana na utafiti uliofanywa na shirika la usawa wa jenda ambalo huangazia masuala ya elimu nchini Kenya, Marsabit inaongoza kwa idadi ya watoto walio kati ya umri wa miaka 6 na miaka 14 ambao hawajajiunga na shule za chekechea. Utovu wa usalama na shule kuwa mbali na makazi ya watu zimetajwa kama sababu kuu zinazochangia hali hii.
Kwa sababu hapa unajua hii kijiji ni mpya, imeanza tu siku chache, mwaka chache iliyopita, na hatuna hata shule ile primary. Na hao hata wakimaliza ECD, kuna wengine wanapelekwa Bubisa, kuna wengine wanapelekwa Turbi, na saa ingine ni hawa ni watoto wadogo sana, wale hapana hata hawawezi kujisaidia kufua nguo au kuoga miili, unaona, ni wale wangefaa wangesaidiwa kama wangekaa pamoja na family. Sasa at least kama tungekuwa na primary hapa, wakimaliza hapa wakijoin tu primary, watakaa pamoja na wazazi na watasaidiwa. Sasa wakienda huko kuna shida mingi ambayo watapata. Kwa hivyo tungeomba hata at least tupate shule hapa, at least from pengine kama hata kama ni class 1 2 3 ama 4 waendelee hapa, alafu kama wao pia wangeweza kujisaidia waende mahali ingine.
Marsabit huwa inakuwa cannibalized by the neighboring counties in terms of the student population. Kwa sababu najua kuna mzazi atakubali mtoto wake aende pale kuna insecurity. So mzazi akiona ni kama hii shule is likely kuwa na insecurity, atahamisha mtoto wake kwa safe ground. Safe ground itakuwa wapi? Itakuwa ni Meru, itakuwa ni Embu, itakuwa ni Tharaka Nithi, itakuwa ni the rest of Kenya. So meaning hawa watoto wataenda kusomea kule, watabenefit shule za kule.
Master Mamo, yatima wa umri wa miaka 10, ni mwanafunzi wa darasa la chekechea ambalo amerudia mara 4 sasa. Shule ya msingi anayofaa kujiunga nayo iko takriban kilomita 50 kutoka nyumbani kwao, na kutokana na umri wake mdogo hawezi mudu kutembea hadi shuleni kila siku.
Watoto hurudia karibu mara miaka 2, miaka 3 ndio at least wa grow. Wakienda shule ya msingi juu ni mbali na nyumbani, waweze kujiogesha, kujifulia. Wakifika hiyo umri ndio wanapelekwa shule ya msingi. Na kwa mfano Umro Boya Mamo ni mmoja wa watoto wangu, ako karibu miaka 4 kwa ECD, kwa sababu wazazi wake hawawezi afford kumpeleka shule iko karibu, which is private. Shule ile ingine ni mbali na nyumbani, na yeye bado ni mchanga, hawezi kujishughulikia. Sasa shida tuko nayo ni hatuna shule ya msingi yenye iko karibu.
Kuna watoto wengine wangefaa wangeenda shule, lakini kwa sababu hakuna mahali ya kukaa wa kusomea, ndio wanakaa nje sasa kuchunga mali. Wenyewe pengine baba ama mama anataka kupeleka shule, lakini akileta hapa hakuna shule hapa. Pengine akipeleka huko Turbi hakuna mtu atamsaidia, hakuna mahali ambaye atakaa alafu asomee shule. Kwa hivyo ndio sasa ni shida hata kupeleka shule, anabaki nyumbani. Sasa kama tungekuwa shule hapa karibu, sasa baba ama mama wanaweza peleka shule wasome alafu wapate elimu.
Visa vya utovu wa usalama vya mara kwa mara ambavyo huchochewa na tofauti baina ya jamii zinazoishi katika kaunti ya Marsabit pia vimechangia pakubwa elimu kudorora katika eneo hili, wazazi na wanafunzi wakilazimika kuhamia maeneo yaliyo salama.
Of course, late, late, late in the beginning of this year we've had issues, kulikuwa na issues kidogo tu za msukosuko wa kikabila, na ni kweli iliathiri masomo but minimally, kwa sababu pia unajua serikali ilikuwa imejipanga, so unapata the little disturbance yenye ilikuwa majorly ilikuwa ni movement ya parents. Parents ndio walikuwa na move from one place to another, wakihama tu kwa kushukia usalama wao.
Licha ya changamoto wanazokumbana nazo, wakazi katika kaunti hii iliyo kaskazini mwa nchi wanatumaini kuwa kilio chao kitafikia maafisa husika na kurahisisha safari ya elimu kwa wanafunzi. Clement Masombo, KTN News.
Na shirika la chakula na kilimo la Umoja wa Mataifa FAO limeazimia kuruzuku mahindi kwa wakulima nchini kupitia kwa msaada wa kilimo ili kuongeza mapato miongoni mwa jamii maskini. Afisa mwakilishi wa shirika hilo humu nchini Tito Arunga amesema FAO inaendelea kuhakikisha kwamba wakulima wadogo wadogo wanaendeleza kilimo cha faida na hivyo kuboresha viwango vya maisha vya familia zao. Arunga aliongea hayo wakati alipozindua rasmi chumba cha kuhifadhi mboga na mazao yanayoharibika haraka katika kijiji cha Nyanderema, kaunti ya Nyamira. Katika uzinduzi huo, wakulima walielezea matumaini yao ya kufaidika zaidi kupitia kwa msaada huo ambao wamesema utaongezea kiwango chao cha mapato. Mawaziri wa kilimo wa kaunti hiyo Alice Manoti pia amewahakikishia wakulima hao kwamba serikali ya kaunti itatilia mkazo ufadhili wa miradi ya kuboresha kilimo cha biashara.
Is working towards zero hunger in the world. So specifically in Kenya, we are working around four clear priority areas. The first is supporting both national and county governments on the policy side. The second is on what we call natural resource management. And then we have resilience, livelihood systems, and finally, the agribusiness and inclusive value chains. We are here on the front of the work we are doing around strengthening farmer organizations to move into agribusiness and inclusive.
Na siku moja baada ya gavana wa kaunti ya Kiambu kufutilia mbali bodi inayoshughulikia biashara ya vileo pamoja na utoaji leseni za kuendesha biashara hiyo katika kaunti hiyo, maafisa polisi katika kaunti hiyo walivamia boma moja katika kijiji cha Karuri ambapo walinasa aina mbalimbali za pombe haramu. Kulingana na gavana Wamatangi, unywaji wa pombe haramu pamoja na mihadarati umeongezeka mno katika kaunti hiyo.
Ũraciathũkirie ndaci.
Wengine wanataka sasa kuchukua ile tunaita advantage this time, sababu ni wakati wa Krismasi ndio wauzie watu hizi pombe. Na pia ni vizuri hata wale wanatumia vinywaji, tafadhali ukinunua pombe angalia kama ni ile halali ama ni ile tunaita fake. Mnaona vile mwako kwa machupa ambayo ingine ni East African Breweries na kweli si yao. Ukiangalia fake stamps ile ziko hapo, stamp duty simwako ile sticker ya KRA na si ya KRA. We are not going to relent. You know, we have been carrying out operations in Kiambu County for the last 3 months, and it is a continuous exercise, and we won't stop at all, at all, at all. It's not one division, we are doing it in the whole Kiambu County. Maybe tomorrow, the day after tomorrow, we will be with you in areas of Thika and Juja.
County Commissioner, mimi nakuomba mkiwa na watu yako yote ambao tumeshirikiana tufanye kazi pamoja, tafadhali na bwana County Commander, hii vita ya mambo ya wauzaji ya madawa hapa ndani ya kaunti Kiambu lazima ipande juu level ingine.
Na huku serikali inapolenga kuongeza kiwango cha misitu kwa 10% ifikapo mwaka 2030, mashamba ya malisho Taita Taveta yakiongozwa na Izera Ranch pamoja na wakazi wameanzisha zoezi la upanzi wa miche 3,000 ya asili ndani ya shamba hilo. Hezron Kimari na taarifa kamili kutoka Izera Ranch, Maungu.
Mamia ya mifugo walifariki katika baadhi ya ranchi 28 za Taita Taveta kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa. Na kama njia ya kukabiliana na athari hizi, Izera Ranch ikishirikiana na wananchi imeanza kupanda miti kwa wingi. Aidha, asilimia 62 iko chini ya mbuga ya kitaifa ya Tsavo, asilimia 30.4 ya mashamba ya malisho, huku asilimia 7.2 ikisalia kwa makazi ya jamii.
Na hii shida ambayo imekuwa miti imeisha. Sisemi kwa ubaya, lakini nataka kusema kwamba huu ukataji wa makaa umeathiri sana hii pori yetu ya Sagala kwa ujumla na hata Taita Taveta, kwa sababu makaa tumeyakata na miti imeisha.
Hapa Taita tuko na ranches nyingi, lakini zimekuwa dormant, ni kama ziko active, zimekaa tu kama ni misitu, lakini pia haina miti.
Na kwetu kuna ukataji wa makaa ambayo imechangia sana hata kuleta upungufu wa miti. Indigenous trees hakuna, miti ile ilikuwa mizuri hakuna.
Kwa miaka miwili iliyopita hakuja kuwa na mvua ya kutosha. Mifugo imeangamia, watu wamekosa chakula, wanyama wa pori wamekufa. Tukaona jukumu letu kubwa sana ile tunaweza kufanya ni kuongeza idadi ya miti ili tuweze kubadilisha mazingira yetu.
Mpango huu wa upanzi wa miti ya kiasili kwa ushirikiano na wakazi unalenga kufunza jamii waige tabia ya utunzaji wa mazingira.
Tuko na mikakati kabambe before the onset of rains kwamba wananchi watakuwa wanaenda wanachimba mashimo wanatayarisha, na kuwe na wananchi pia wanapanda, wanatengeza zile miche ambazo ni recognized group, na zikiwezekana kuna hizi group za vijana, kuna zile za kina mama na zile group zingine ziwe identified, na hata kama ni funds zipewe.
Target yetu tunataka tupande miti 3,000, miche 3,000 mwaka huu, na kila mwaka tutakuwa tunaendelea kupanda miche. Tutakuwa na siku yetu ya kupanda miche huwa ni tarehe 12 Disemba. Tulianza mwaka jana, mwaka huu tumeongeza miche na tutaendelea kuongezea miche.
Washikadau hawa wanaomba usimamizi wa ranch zote Taita Taveta kuiga mfano wa Izera Ranch wa kupanda miti ili kufikisha 10% ya misitu.
Mi nashukuru juu nimekuja hapa, nimejifunza mambo tu mengi. Vile hii miti tumepanda inasaidia mazingira yawe mazuri, panastawi, hata hapa ndani kwenyewe panapendeza juu naona watu wakati miti sana kama huko kwetu.
Kwa mfano tukipanda kila ranch ikisema ikijiwekea idadi ya kupanda miti 1000 kwa mwaka, kumaanisha kila mwaka Taita Taveta tutaongeza miti 28,000. Hiyo kwa miaka 10 tutakuwa na miti mingi tu.
Ombi langu kwa hizi ranches ambazo ziko around kama Mgeno, Sagala, Maungu, ni vyema wakaweze kuiga mfano wa Izera Ranch. Wametualika kama wananchi tuje kushiriki kwa zoezi la upanzi wa miti, na kwa sababu yale ambayo tumeyaona hapa lazima tutaregesha nyumbani, na tumeketi tukajadiliana pia pamoja na wenzetu. Kwa hivyo ni vyema hizi ranches zingine waweze kuiga mfano huu.
Huku juhudi za kuongeza asilimia ya misitu na miti zinapoendelea, ukataji miti na uchomaji makaa umebakia donda sugu. Hezron Kimari, KTN News, Izera Ranch, Maungu.
Taarifa hiyo mtazamaji yake Hezron Kimari na nitamatishia taarifa za Mbiu ya KTN alasiri ya leo. Nimekuwa kwa hadi ya Mwasiwa, uwe na wakati mwema.